Tuanzie huko Mashariki ya Kati ambapo jeshi la Israel limeanza operesheni kubwa za kijeshi pembezoni mwa mji wa Gaza, hatua inayoashiria maandalizi ya kuutoa kikamilifu mji huo, huku ikiapa kuongeza mashambulizi kwa lengo la kuzidisha shinikizo la kuachiliwa kwa mateka waliosalia na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Hatua hiyo imekosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa na kuzusha wasiwasi kuhusu usalama wa raia zaidi ya milioni 1. Taarifa zaidi kuhusu mzozo huo wa Mashariki ya Kati inasomwa na Hawa Bihoga.
Msemaji wa jeshi la Israeli Avichay Adraee kupitia mtandao wa X amethibitisha juu ya operesheni hiyo yenye lengo la kutimiza malengo ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kuutoa kikamilifu mji wa Gaza. Avichay ameongeza kwamba katika operesheni hiyo itazingatia taratibu za kiusalama kwa kuhamishia kusini mwa ukanda wa Gaza takriban watu milioni 1 waliopo sasa mjini humo, lakini bado haijawekwa wazi namna hatua hiyo itakavyotekelezwa bila kuwaweka raia hatarini. Msemaji huyo wa jeshi la Israeli kwa lugha ya Kiarabu alibainisha wazi mikakati ya kijeshi katika kushambulia eneo hilo, akisema operesheni hiyo ya anga na ardhini italenga zaidi miundombinu ya kijeshi ya Hamas.
والمراحل الأولية للهجوم على مدينة غزة.
Kwa sasa tunaendelea na operesheni kubwa zaidi katika viunga vya mji wa Gaza huko Zaitun, Jabalia na maeneo mengine. Vikosi vingine vitaendelea kujiunga zaidi katika makabiliano haya. Tutaendeleza mashambulizi yetu dhidi ya Hamas na mashirika mengine ya kigaidi na hatutasitisha hadi tuwakomboe mateka wote waliosalia na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas.
والسلطويا.
Hapo awali jeshi la Israeli lilitangaza kuwa mji wa Gaza kama eneo hatari. Wakazi katika eneo hilo waliiambia shirika la habari la DPA kwamba jeshi limeongeza mashambulizi tangu asubuhi ya leo Ijumaa. Kufuatia mashambulizi hayo, takribani watu 48 wameuawa ikijumuishwa watu 20 kutoka kaskazini mwa mji wa Gaza, kulingana na vyanzo vya kitabibu. Mashambulizi hayo yamekosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa pamoja na jamaa wa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza. Rubi Shen, baba wa mateka aliyeuawa na Hamas, ameonya kuwa mashambulizi hayo ya kuutoa mji wa Gaza yanaweza kuzorotesha mchakato wa kuachiliwa kwa mateka waliosalia. Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa shirika la chakula duniani WFP Cindy McCain ameonya kuwa Gaza ipo kwenye hali ya kuporomoka baada ya kushuhudia binafsi hali ya kukata tamaa miongoni mwa wakazi, ikiwa ni wiki moja tu baada ya shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC kuthibitisha juu ya baa la njaa linaloendelea katika ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani kile alichokiita orodha isiyo na mwisho ya madhila Gaza, akisema kuna viashiria vya ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Zaidi ya watu milioni 2 Gaza tayari wamelazimika kuhama makazi yao mara moja au zaidi, wakati mashirika ya msaada yakionya kuhusu upanuzi zaidi wa kampeni ya kijeshi.
Alikuwa ni Hawa Bihoga huyo. Tukiangazia mengine ni kwamba mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wamewasili mjini Copenhagen kuhudhuria mkutano kuhusu Ukraine, Mashariki ya Kati na kuhusu ujumbe wa Umoja wa Ulaya kwenye misheni za umoja huo. Wakati huo huo, Moscow imesema dhamana ya usalama kwa Ukraine itaongeza mivutano kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Zainab Aziz ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wamewasili mjini Copenhagen nchini Denmark kuhudhuria mkutano usio rasmi hii leo Ijumaa unaolenga masuala yanayohusu kuimarisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine, utayari wa ulinzi wa Ulaya, misheni za Umoja wa Ulaya na pia hali ya Mashariki ya Kati. Kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, washirika wa nchi hiyo kutoka nchi za Ulaya wanakusanya na kuiweka pamoja mikakati ya dhamana ya usalama kwa Ukraine, hatua ambayo inaweza kuwa sehemu ya mchakato wa amani na kwa ajili ya kuilinda Ukraine dhidi ya uwezekano wa mashambulizi kutoka Urusi katika siku za baadaye. Hata hivyo, Urusi imesema mapendekezo ya nchi za Magharibi kuhusu dhamana ya usalama kwa Ukraine yanaegemea upande mmoja na ni hatari iwapo mapendekezo hayo yatazingatiwa, kwa sababu yataongeza migogoro kati ya Urusi na nchi za Magharibi kutokana na kwamba Ukraine itageuzwa kuwa eneo la uchochezi wa kimkakati kwenye mipaka ya Urusi.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema dhamana ya usalama lazima iwe na msingi wa kufikia makubaliano yanayozingatia pia usalama wa Urusi na maslahi yake. Amesema Moscow ilishasema hapo awali kwamba inayapinga mapendekezo hayo ya Ulaya na haitakubali uwepo wowote wa askari wa NATO kwenye eneo lolote nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Latvia Andris Spruds amesema masharti yasiyokubalika hayapaswi kupokelewa, isipokuwa masharti ambayo yanakubaliwa na upande wa Ukraine ndiyo yanapaswa kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya.
Let's not underestimate what Russia is. Russia has its, of course,
Tusiipuuze Urusi. Tunajua ina mikakati ya kujitutumua kwamba ina nguvu na kwamba masharti yake ni lazima yakubaliwe. Hapana hata kidogo. Tusijidharau sisi wenyewe. Uchumi wetu ni imara na tunazo nguvu za kijeshi. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kujitolea na kutoa michango yetu ili tunapozungumza sauti yetu iwe nzito kuwa sisi ni mataifa yenye nguvu na tunapotenda tuwe kwenye upande wa wenye nguvu kubwa.
From positions of strength.
Mkutano wa leo wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya utafuatiwa hapo kesho na mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje utakaoongozwa na Denmark ambayo ndiyo mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Ulaya.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuelekee huko Tanzania ambapo kesho dunia itakuwa inaadhimisha siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya kutoweka na utekaji ambayo kimsingi huangazia dhuluma wanayokabiliwa nayo watu wengi na familia zao kote ulimwenguni na kutoa wito wa kuchukuliwa hatua za kuzuia ukatili huo katika siku zijazo. Huko Tanzania basi, matukio ya namna hiyo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara na pengine yanaendelea kuongezeka. George Njogopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati dunia ikijiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliolazimishwa kutoweka, nchini Tanzania kuna ripotia matukio kadhaa ya watu kuendelea kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku vyombo vya usalama vikihusishwa ama vikikaa kimya kwa hali hiyo. Wanaharakati wa haki za binadamu duniani wanazikosoa baadhi ya serikali barani Afrika kwa kutotilia maanani ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na vyombo vya dola, ambapo wamekuwa wakiwakamata watu na kuwapoteza wasionekane tena. Hivi karibuni shirika la kimataifa la Human Rights Watch lilizitaja baadhi ya nchi barani humu kwa kufumbia macho madai ya kuendelea kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, huku hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kuwasaka watu hao. Joshua Samson Mseti, mkazi wa mkoani Mara wilayani Tarime, anasema yeye ni sehemu ya wale wanaoendelea kuugulia machungu ya kuondokewa na ndugu yake aliotekwa mwaka huu wakati akiwa katika harakati za uchaguzi mkuu ambao umepangwa kufanyika Oktoba 29. Kwa mujibu wa Mseti, ndugu yake aliyekuwa akiwania nafasi ya udiwani na kushinda kura za maoni ndani ya chama tawala CCM alikamatwa na vyombo vya dola, madai ambayo hata hivyo DW haikuweza kuyathibitisha mara moja.
Hisia zetu mpaka sasa hivi sisi ziko kwenye jeshi la polisi, maana waliomchukua ni jeshi la polisi, sio kwamba ni watu wasiojulikana, ni watu walioonekana na walionekana wakimchukua. Kwa sisi hisia zetu moja kwa moja sisi tuko kwa jeshi la polisi.
Ama kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa miezi ya hivi karibuni na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Bonifasi Mwabukusi, kuna watu 83 wanaodaiwa kutekwa au kupotea kwa miaka 4 kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2024.
Changamoto inayoendelea kwa sasa katika taifa letu ambapo kumekuwa na malalamiko makubwa ya watu kupotea na watu kutekwa. Tuifanyie kazi, tusione aibu.
Kuhusu kutekwa kwa mwanafamilia Mseti huko Tarime, mdogo wake anasema licha ya juhudi kubwa kuendelea kumsaka, lakini hadi dakika hii haijulikani sehemu aliko mpendwa wao, hali ambayo inawazilisha wasiwasi mkubwa.
Kila ofisi tunazoingia tofauti na za jeshi la polisi wanatuambia Sinda yupo na anapatikana na atakuja. Sasa hatujui ni lini hiyo sasa watamwachia.
Vyombo vya dola licha ya kunyoshea kidole mara kwa mara, bado vinasema baadhi ya matukio hayo hayana uhalisia, huku wakati mwingine vikiahidi kuyashughulikia. Akizungumza wiki iliyopita wakati aliposhiriki kongamano moja jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipuuzilia mbali baadhi ya madai ya aina hiyo, akisema jeshi hilo linafanya kazi zake kwa weledi.
Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa.
Kwa sababu mbalimbali, waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana.
Kila mwaka ifikapo Agosti 30 dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya kutoweka na utekaji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na tukiachana na hayo ya utekaji, tuangazie mengine ambapo wakimbizi zaidi ya 6,000 wa Sudan Kusini wameondoka katika kambi ya Kakuma na Kalobeyei kaskazini mwa Kenya tangu Januari mwaka huu kufuatia kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Hali hiyo imesababishwa na ukata wa ufadhili wa misaada na mvutano wa kisiasa nchini Sudan Kusini. Najat Omar na mengi zaidi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeripoti kuwa zaidi ya wakimbizi 6,200 kutoka Sudan Kusini wameondoka katika kambi ya Kakuma na makazi ya jirani ya Kalobeyei kaskazini mwa Kenya tangu mwezi Januari mwaka huu. Kati ya Julai hadi Agosti 22 pekee, takriban wakimbizi 3,600, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, waliondoka katika kambi hiyo kupitia njia rasmi na zisizo rasmi. Kambi ya Kakuma ambayo ni ya pili kwa ukubwa nchini Kenya inahifadhi takriban wakimbizi 300,000 kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Sudan Kusini, Somalia, Uganda na Burundi. Hata hivyo, mashirika ya kibinadamu yanakabiliwa na ukata mkubwa wa fedha, hali inayosababisha maandamano na ghasia mwezi uliopita baada ya kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Tangu mwezi Julai, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeanza kupunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi, likielekeza misaada katika maeneo yenye uhitaji mkubwa zaidi. Hatua hiyo imewaacha baadhi ya wakimbizi bila msaada wa chakula na kusababisha ongezeko la idadi kubwa ya wakimbizi hao kuondoka. Afisa wa idara ya huduma kwa wakimbizi DRS aliyepo Kakuma aliyekataa kutajwa jina lake ameeleza kuwa wakimbizi wengi wanaondoka kwa sababu hawapati tena msaada wa chakula. Wengi wao wanarudi Sudani Kusini licha ya mazingira hatari yanayoendelea nchini humo. Sudan Kusini imekuwa ikikumbwa na machafuko kwa miaka kadhaa na kwa sasa inakabiliwa na hatari ya kuzuka kwa vita vipya vya wenyewe kwa wenyewe. Hali hiyo imeendelea kuwasukuma raia wake kutafuta hifadhi nje ya mipaka ya nchi hiyo. Shirika la mpango wa chakula duniani limeonya kuwa bila rasilimali zaidi kupatikana haraka, wakimbizi wengi watalazimika kuchagua kati ya kuishi na njaa kambini au kurejea katika mazingira ya hatari. UNHCR imeeleza pia kuwa ingawa uhamaji wa wakimbizi si jambo jipya, ila idadi ya wanaondoka katika kambi hiyo ni wengi na ni jambo ambalo litasababisha shirika hilo kuendelea kufuatilia hali hiyo kwa ukaribu.